Kwa siku kama mbili kupitia mitandao ya kijamii kumekuwa kukiendelea taarifa nyingi ambazo kila mtu amekuwa akitilia basi. Hii ni baada ya kuona video zikimuonesha Harmonize pamoja na Rushaynah ambaye aliwahi kuwa mke wa Haji Sunday Manara. Sasa video nyingi sana zimeonekana huko. Hii ni kabla ya party ya Harmonize ambayo ilifanyika pale nyumbani kwake, lakini pia baada ya party kuna video ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye Insta story na vitu kama hivyo. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, hii ni Mpenja TV. Kuna mengi sana ambayo Rushaynah leo ameenda kuyaandika na kukanusha vikali kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea na watu wamekuwa wakifikiria tofauti kwa baada ya kuona video tofauti tofauti. Kama mara yako ya kwanza unaungana na mimi, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia bonyeza alama ya kengele kupata notification zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Tunapewa nguvu kubwa na Bopack Latest Movie and Series. Hawa wanauza movie za mwaka 2023, za nyuma pia zipo, lakini zile series kale ambazo unazihitaji fika Sinza pamoja na Kinondoni, Mwanza na Dodoma. Toshkago, hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia na kukuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Lakini pia tunao Achimwene. Kama una safari ya Dar Mbeya, Mbeya Dar, na unajiuliza unaweza ukapata usafiri gani mzuri wa VIP, ni Achimwene pekee. Ofisi zao zipo Mabibo, lakini pia zipo Mbezi pamoja na Mbeya mjini. Bwana Rushaynah ameenda kuandika vingi sana na amekanusha kwa kile ambacho watu wengi wamekuwa wakidhania baada ya kuona video zikimuonesha yeye yupo na Harmonize na Harmonize akiwa anaongea kwa namna fulani hivi. Hapa na kusomea kama ambavyo ameandika. Taarifa: mimi Rushaynah, kwa kutambua kile ambacho kinaendelea mtandaoni kwenye peji mbalimbali za udaku, ningependa kuweka sawa hili. Kila mtu ajue kwamba hizo video zinazosambaa zikinionyesha mimi nikiwa pamoja na Rajabu, ilikuwa ni katika siku ya kuzindua wimbo wake Pool Party. Yote ilifanyika. Nilifanya kwa ajili ya kushow love katika kazi yake. Naomba isitafsiriwe vinginevyo na kuleta habari hasi dhidi yangu. Hatuna mahusiano ya kimapenzi kama ambavyo inaripotiwa na baadhi ya pages. Sisi ni marafiki tu, asanteni. Hii na haya ni maneno ambayo aliandika Rushaynah kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Amekanusha vikali juu ya watu wengi ambao wanadhani, na vile vile amesema hapa peji za udaku zimekuwa zikiripoti hivyo kwa maana ya kwamba yeye na Harmonize wana mahusiano. Wengi wamekuwa wakijiuliza hivyo na wengi wamekuwa wakihoji hivyo. Kuna kipindi, kumbusha nyuma kidogo, Rushaynah aliwahi kuonekana nyumbani kwa Harmonize akiwa amevaa jezi ambayo imeandikwa Konde. Sasa wengi walitulia kwamba kuna namna ambavyo inawezekana wapo katika mahusiano, wengine wakatilia namna kwamba inawezekana hawapo katika mahusiano, ni namna tu wakafanya au kuna tangazo ambalo wanalifanya. Lakini leo baada ya siku mbili nyuma kupita kuonekana na video tofauti tofauti akiwa na Harmonize, ameenda kukanusha tena kwa mara nyingine. Hii sasa ni rasmi, ametia mkazo kwa maana bwana, mimi sina mahusiano, na vile ambavyo wengi wamekuwa wakihoji na kuandika kupitia mitandao ya kijamii huko sio kweli. Wewe una mtazamo gani kwa hichi ambacho amekiandika Rushaynah? Harmonize hajasema chochote. Una kipi ambacho unataka kusema hapo? Niandikia kwenye comment hapo chini, lakini pia utuambie unafikiri kwamba kama ni kweli wapo katika mahusiano na wanaficha, kwa upande wako unachukuliaje? Ni kweli itakuwa ni moja kati ya kapo nzuri ambayo inafuatiliwa. Kwa upande wako ipoje? Niambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nikupe taarifa ya ambayo ufahamu kuhusiana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kipo Kigoma mjini, kinapatikana pale. Fika ili upate kozi ya uandishi wa habari iliyo nzuri. Lakini pia nikupe taarifa ambayo ufahamu kuhusiana na Vunja Bei. Hawa ni wauzaji wa nguo kali zile mpya za mwaka 2023, lakini pia jezi za Simba na Yanga zinapatikana Vunja Bei pale. Wapo Sinza pamoja na Kinondoni, mikoani pia wapo. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote.
Za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya tatu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.